Hizi ndizo sababu pekee zilizopelekea Trump kushinda uchaguzi wa rais wa Marekani. Hatimaye mchuano mkali uliowaweka watu roho juu wa kinyang'anyiro cha uchaguzi wa rais wa Marekani wa 2024 uliofanyika Novemba 5 umemalizika na matokeo yake rasmi yametangazwa. Baada ya kukamilika zoezi la kuhesabu kura za uwakilishi katika majimbo, mgombea wa chama cha Republican Donald Trump ameibuka mshindi rasmi wa uchaguzi huo kwa kunyakua kura 295. Mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris alipata kura 226 za uwakilishi huo wa majimbo. Kushindwa Harris katika uchaguzi huo wa rais na Trump kwa ushindi wa kishindo ni jambo ambalo halikutarajiwa. Harris alikuwa akionekana kila mara amemwacha nyuma Trump katika chunguzi kadhaa za maoni zilizofanywa katika miezi ya karibuni na vyombo vya habari na vituo vya uchunguzi wa maoni. Suala hili lilihusisha pia majimbo 7 yasiyotabirika. Hata hivyo, siku chache tu kabla ya uchaguzi, hali ilibadilika katika majimbo hayo yanayojulikana pia kama majimbo ya mpambano, kwa Trump kumpita Harris katika mengi kati yao au kumkaribia sana kwa kura. Suala linalovisumbua sana vichwa vya wataalamu wa mambo sasa hivi kuliko wakati mwingine wowote ni kutaka kujua ni sababu gani zilipelekea Trump kupata ushindi katika uchaguzi wa rais wa 2024. Huenda sababu zote hizo zikaweza kukusanywa ndani ya kapu la sababu moja kuu kwa kuichanganua sababu hiyo katika pande tofauti. Sababu hiyo moja kuu ni manunguniko makubwa ya Wamarekani ya kutoridhishwa na hali ya sasa hivi ya nchi yao na kuwa na matumaini kwamba labda hali itabadilika kwa kuingia madarakani rais mpya ambaye aliwahi hapo kabla kuwepo kwenye ikulu ya White House. Senator wa chama cha Republican Lindsey Graham ameandika yafuatayo kwenye mtandao wa kijamii wa X kuhusu matokeo ya uchaguzi wa rais wa Marekani. Anasema, matokeo haya yasitafsiriwe kuwa ni kitendawili, wakati 70% ya wananchi wanaamini kwamba Marekani inafuata mkondo usio sahihi, na wakati mgombea wa Wademokrati ambaye ndiye makamu wa rais anaielekeza Marekani kwenye njia isiyo sahihi. Kwa hiyo uwezekano mkubwa ni kuwa nyinyi mtashindwa. Kwa lugha nyepesi ni kuwa miaka 4 iliyopita imewaletea masaibu mengi wa Marekani kiasi kwamba hawawezi kujimudu kimaisha kutokana na kupanda kwa bei za vitu na mishahara isiyoongezwa. Dunia inatokota moto kwa maana halisi ya hilo neno. Kutarajia ushindi kwa demokrasia katika hali hii halikuwa jambo lisilokubalika kamwe. Ukweli ni kwamba kama ilivyokuwa katika uchaguzi wa rais wa 2020 ambapo Marekani walimpigia kura mgombea wa chama cha Democratic Joe Biden wakiwa na matumaini ya hali kuboreka baada ya kukatishwa tamaa na utendaji wa Trump na tabia yake ya ajabu ajabu pamoja na kashfa kadhaa zilizomwandama. Sasa hivi pia baada ya miaka 4 ya hali ngumu, hususan kutokana na mfumuko mkubwa wa bei ambao haujawahi kushuhudiwa katika miaka 30 ya karibuni, kuongezeka kwa bei ya mafuta, kuzidi hali kuwa mbaya katika kadhia ya wahamiaji haramu, pamoja na kutoridhishwa na sera na mwelekeo wa serikali ya Biden kuhusiana na vita vya Ukraine na vita katika Gaza, yote hayo inaonekana imeifanya zaidi ya 50% ya Wamarekani kufikia hitimisho kwamba wana kila sababu ya kumwamini na kumpigia kura Trump kwa ahadi alizotoa, hususan katika suala la kuboresha hali ya uchumi na kukabiliana vikali na wahamiaji haramu. Katika matokeo ya karibuni zaidi ya uchunguzi wa maoni uliofanywa kabla ya uchaguzi, ilibainika kuwa Wamarekani wanamwamini Trump katika suala la uchumi na kushughulikia tatizo la waajiri haramu, na wanaimani na Harris katika kuilinda demokrasia na kudhamini bima ya afya kwa wote. Hapana shaka kuwa rekodi ya Biden katika sera ya nje ambayo anahusika nayo pia Kamala Harris akiwa ni makamu wake wa rais haikubaliki. Katika miaka ya karibuni utawala wa Biden umetoa makumi ya mabilioni ya dola kuisaidia kijeshi na kwa silaha Ukraine katika vita na mmoja wa maadui wakuu wa Marekani, yani Russia, suala ambalo limepingwa vikali na Warepublican akiwemo Trump. Aidha, tangu vilipoanza vita vya Gaza, badala ya kufanya juhudi za kuvikomesha, serikali ya Biden ilitoa msaada wa silaha wa karibu dola bilioni 19 kwa Israeli na hivyo kubeba dhima ya kuhusika moja kwa moja katika kuendeleza vita hivyo na mauaji ya kimbari ya Wapalestina yanayofanywa na utawala wa Israeli. Hatua ya Biden ilikabiliwa na upinzani mkubwa ndani ya Marekani wa vijana na hasa wanachuo, na kupelekea kuibuka vuguvugu la wanachuo wanaowaunga mkono wa Palestina kukabiliana na sera hiyo ya serikali ya Biden. Naye Kamala Harris akiwa makamu wa rais wa Biden, badala ya kufanya juhudi athirifu na za dhati za kuhitimisha vita vya Gaza kwa kuanzia na usimamishaji mapigano, Alitosheka na kutoa kauli tu zisizo na taadhira yoyote katika swala hilo, na badala yake akatoa sisitizo mara kadhaa la kuiunga mkono Israeli wa kila hali. Sababu zote hizi tulizoashiria za ndani na nje zilifanya sehemu kubwa ya jamii ya Wamarekani ipoteze matumaini kwa chama cha Democratic na mgombea wake Kamala Harris, na hivyo kumgeukia Donald Trump, mgombea wa Republican, katika uchaguzi wa rais wa 2024 kwa matumaini kwamba huenda ataboresha mazingira na hali ya ndani na nje ya Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.